Kwanza nitoe shukurani zangu kwenu, lakini pia kwa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini tatu kwa wananchi wa jiji la Arusha, kwa sababu hamasa ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tumeona jumuiya mbalimbali, taasisi, makundi mbalimbali, vyama vya siasa vikifanya shughuli mbalimbali za kuhamasisha juu ya mwitikio wa wananchi kujitokeza na kuelewa zoezi la Sensa ya watu na makazi ya mwaka huu. Baada ya shukurani zangu hizo, sasa niseme machache. La kwanza ni kuwajulisheni kwamba zoezi la Sensa lilishaanza tarehe 21 mwezi wa 8, ambapo tarehe 21 hadi 22, yani leo, zoezi linaendelea. Na zoezi linaloendelea ni kwa makarani wetu wa Sensa kujaza dodoso maalum linalohusu masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo masuala ya kijamii mnayafahamu. Kwa hiyo toka jana zoezi hilo la ujazaji wa dodoso hilo, ambalo hili sio dodoso kuu, bali ni dodoso ambalo linalenga kujua mazingira ya huduma mbalimbali za jamii zinazotolewa katika maeneo na mitaa mbalimbali ndani ya wilaya ya Arusha. Kwa hiyo zoezi hilo la ujazaji wa dodoso limefanyika tarehe 21 jana kwa mafanikio, na leo linakamilisha rasmi taarifa hizo. Lakini leo sasa ambayo ni tarehe 22, ifikapo saa 6:01 usiku mpaka asubuhi ya tarehe 23, sasa zoezi la Sensa litafanyika usiku, yani kuanzia saa 6:01 usiku wa leo mpaka asubuhi yake. Sasa dodoso ambalo litatumika hapa ni lile linaloitwa dodoso maalum. Dodoso maalum maana yake ni kwamba makarani wetu wa Sensa usiku wa leo utawapitia wageni waliolala katika hoteli. Kwa hiyo watu wenye mahoteli leo wasiwe na wasiwasi, elimu tulishaitoa. Watakapoona makarani wetu wanaingia kubisha hodi, basi wawafungulie, wahesabu wageni waliolala katika nyumba hizo za wageni. Lakini dodoso hili maalum pia ambalo litafanyika leo usiku wa manane linahusu pia wale watu ambao hawana makazi maalum. Ukitembea unakuta watu wamelala kwenye mitaro, sasa hawa watahesabiwa. Wengine wamelala pale mbele ya mlango wa nyumba ya CCM pale, wale watahesabiwa usiku wa leo. Hawa ni watu ambao wanaonekana hawana makazi maalum. Ukienda pale Sheikh Amri Abeid pale utaona vijana fulani wanalala pale. Sasa hawa dodoso hili maalum ndo linawagusa, watahesabiwa usiku wa leo. Lakini ukienda katika maeneo ya kulaza nasema mahabusu kwa mfano, wako watu ambao wako kwa vituo vya polisi, mahabusu, magereza na maeneo ya namna hiyo. Dodoso lao hili linaitwa dodoso maalum, na wao ndio watakaoanza kuhesabiwa na makarani wetu wa Sensa leo saa 6:01 usiku. Lakini pia wako watu ambao wamelazwa katika hospitali, vituo vya afya, zahanati ndani ya jiji la Arusha au wilaya ya Arusha. Hawa nao pia ndio zamu yao kuhesabiwa, na dodoso lao hawa linaitwa dodoso maalum. Kwa hivyo ifikapo saa 6:01 leo, katika kuzindua rasmi zoezi hili katika mkoa wa Arusha, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amepanga zoezi hili lizinduliwe hapa Arusha, na litazinduliwa pale mnara wa Azimio la Arusha. Kwa ifikapo saa 6:01, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakapolihutubia taifa kuelezea masuala haya ya Sensa, basi mkoani hapa kupitia wilaya yangu hii ya Arusha, zoezi hili pia litazinduliwa pale mnara wa Azimio la Arusha kwa kurusha mafataki maalum ili kuonyesha kwamba sasa ni saa 6:01 na uzinduzi unafanyika pale. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari, wananchi mbalimbali, tunawakaribisheni pale mnara wa Azimio la Arusha ili tuzindue kwa pamoja zoezi la Sensa ya watu na makazi ya mwaka huu kwa kurusha hizo fataki maalum na kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya zoezi hilo kuzinduliwa, kama nilivyosema, tutayagusa haya makundi maalum Ambayo yako katika hospitali, katika hoteli, katika gesti, katika mitaa, kwenye mitaro, kwa dodoso hilo maalum. Sasa ifikapo asubuhi ya kesho kutwa tarehe 23, sasa sisi wengine ndio tutahesabiwa, mimi na nyie waandishi wa habari na wananchi wengine, maafisa wetu, makarani wetu wa sensa watapita katika nyumba zetu, sasa wanatuhoji. Sasa wale ambao wakuu wa kaya, ninatoa tu nasaha zangu kwa kuwataka wawepo katika kaya zao, na kama watakuwa na dharura zinazowapelekea kuwa nje hiyo kesho asubuhi nje ya kaya zao, basi waweke mtu ambaye atakuwa ni mkuu wa kaya mwenye taarifa sahihi juu ya familia au kaya hiyo. Kwa hiyo na sisi wengine tutaanza kuhesabiwa kuanzia kesho tarehe 23 lakini mpaka tarehe 28. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba kesho imepita hujahesabiwa kwamba haumo kwenye zoezi la sensa. Zoezi la kuhesabu litaendelea kesho tarehe 23 asubuhi, litaenda 24, 25, 26, 27 mpaka tarehe 28. Maafisa wetu wa sensa au makarani wa sensa wataendelea kupita kwenye mitaa yetu mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwamba tuwape ushirikiano, watimize majukumu haya ya kitaifa. Elimu imeshatolewa sana, lakini pia jeshi la polisi, miongoni mwa mambo ambayo leo hapa kamati yangu ya ulinzi na usalama inafanya ni kupitia hii ratiba yote, kupitia maeneo yote haya ambayo leo usiku makundi haya maalum yatahesabiwa, lakini kuhakikisha kwamba wale makarani wa sensa wanalindwa watakapokuwa wakitekeleza zoezi hili usiku wa leo. Lakini pia wale makarani wa sensa wanalindwa katika kipindi chote hiki kuanzia kesho mpaka tarehe 28 ambapo zoezi hili litakuwa limekamilika. Kwa hiyo hali ya ulinzi na usalama ni shwari, lakini pia tumejipanga vizuri kama mnavyoona kamati hapa ilikuwa ikijadili kwa kina katika kuimarisha. Lakini pia mwitikio ni mzuri, hali ni shwari. Kwa matarajio yangu mimi na matarajio ya serikali kwa ujumla ni kwamba zoezi hili litaisha kwa ufasaha na kwa mafanikio makubwa. Na kwa hiyo wenye viti wetu wa mitaa, lakini pia watendaji wetu wa mitaa, na pale inapoonekana wenye viti wa mitaa wamekwisha lakini bado wako maafisa wanaotakiwa kusindikizwa, nimesema serikali za mitaa tunao watu wanaoitwa wajumbe wa serikali ya mtaa. Kwa hivyo maafisa wote watakaohusika na zoezi hili ninawasihi na kuwanasihi kuzingatia utaratibu, na yoyote yule mwenye chama chake aliyepata fursa ya kuingia katika zoezi hili kwa njia yoyote, hata kusindikiza karani, asivae nguo yoyote ambayo inaashiria kwamba yeye ni Simba au Yanga au ni CCM au Chadema. Nitoe wito kwa jeshi la polisi kuimarisha ulinzi na patrol na doria kule wilaya ya kipolisi ya Murieti na wilaya ya kipolisi ya Arusha, ili vibaka ambao wanaweza kutumia advantage ya sensa kuweza kugonga nyumba za watu na kufanya uhalifu. Kwa hiyo jeshi la polisi ninaamini kwa namna ambavyo tumejipanga, tutaanza doria zetu mapema kabisa ili kutoa fursa kwa makarani wa sensa saa 6:01 kuanza zoezi hili bila kuingiliwa na mambo mengine ambayo yataharibu zoezi la sensa.